Tumemaliza hapa au kuna kingine?
Nanili.
Eh?
Ngoja, Tundamani.
Eh. Ah, ndio.
Tundamani.
Tundamani. Ah, hivi Tundamani siku hizi anataka kuwa kocha wa mpira au anatakaje?
Kwa nini?
Mara nyingi sana namuona kwenye matukio ya mpira sana, hata ngoma zake anaimba za yule Simba damu damu yule.
Yes, kwani yule ni Simba eh? Simba Yanga. Ah, sasa hii issue ni kwamba yani yule nani eti Mario.
Tundamani.
Tundamani kila akifanywa interview hivi labda, si ndio?
Mm.
Wakimuuliza uliza tu kuhusu Diamond, lazima kwanza anabadilika hata sura yake inabadilika, yani hata muonekano.
Mm.
Yaani anaonekana ana kitu na Diamond.
Ana chuki na Diamond eh?
Yani ana nini?
Kuna kitu kinamkorokochoa sana kwenye moyo wake.
Kinamko. Yaani kwa Tundamani Diamond alikufanya nini?
Afu wewe ushawahi kufanya naye interview na afu interview yako mbona sikuiona ile?
Wewe aliongea vibaya kuhusu Diamond. Yaani mpaka mimi yani sijazaa lakini mshipa wa nini wanaita tumbo la uzazi lilinicheza.
Tumbo la uzazi lilikucheza.
Nikamwambia Jackson tufute tu hiyo interview.
Tundamani ana tatizo gani na Diamond?
Alafu tulikuwa tunaongea issue zingine kabisa, yani unajua zile stories zingine tu, umeona ghafla tu.
Eh. Na by the way juzi hapa, nadhani wiki hii hapa, kuna clip yake nimeona amefanya interview na baadhi ya vyombo vya habari.
Yaani anaonekana kabisa Tundamani, ongea.
Yaani amewekewa jina A na jina B. Jina la Diamond alivyolijibu unaona kabisa ni mtu
Kwenye ile video, kwenye ile interview sio mbaya, ameongea upande wake. Na mtu ambaye anamkubali amesema nani Harmonize, si ndio? Sawa. Lakini mimi nazungumzia namna ambavyo vingine anavyokuwa anaongea kuhusu Diamond.
Au alipiga hodi kwa ajili ya kolabo, anabadilika, anakuwa mwekundu.
Yaani mishipa ya shingo hii inamsimama kabisa hivi.
Kuna tatizo gani pale?
Kamkosea nini?
Kamkosea kitu gani pale?
Afu unajua ukiwa unamchukia mtu wewe ndio unaumia kuliko yule ambaye unamchukia.
Tundamani, kuna kitu gani ikiwezekana udondoke hapa, ongea vizuri ama tualike hapa kwenye.
Ongea vizuri. Wewe hapo, yani mwambie vizuri, Tundamani una shida gani? Ongea.
Yaani najaribu tu kujiuliza kwanza mimi, afu namuuliza na Tunda. Tunda, kuna shida gani na Diamond?
Amekukosea nini?
Tunaweza tukaliweka sawa ili kama ikiwezekana labda Tunda tumwalike hapa kwenye Dizzim Court.
Yaani kwa nini ukiongea unajua kama mtu amekukwaza kwa namna yoyote ile, wewe mwambie tu, si ndio? Au sema tu kwamba huyu mtu alifanya hivi na hivi.
Yeah.
Pengine ulishawahi kuongea huko nyuma, sisi ndo sasa hivi tupo, hatujui, labda ulishawahi kuongea, eh?
Hatujui kitu ambacho
Basi tukumbushe, yani kitu gani ambacho kimefanyika.
Diamond ni msanii mkubwa sana na management, ana watu wengi sana na I'm very sure anaona kila ambacho anakizungumza jamaa. Inawezekana anaona poa tu.
Poa tu. Amekukosea nini? Yaani amemkosea nini?
Mimi nashindwa kuelewa. Na Tundamani alisema yeye ndo msanii pekee ambaye ameweza kuwaweka Alikiba na Diamond kwenye video hii moja.
Kuna ile interview ambayo nilimfanyia ile, aliongea.
Na anasema kwamba alishai kumsaidia Diamond sijui nini nini.
Sio nilimwazima sio nini, yani vitu vingi unajua aliongea mpaka mimi nikasema sasa yani
Yani ni mtu fulani ambaye Hivi ile kauli ya tenda wema uende zako inawafaa watu gani?
Idris Sultan.
Ndio inamfaa eh? Wengine wote?
Idris Sultan alitenda wema akaondoka zake.
Wengine wote ni tenda wema na haizi kuondoka.
Okay, sawa. Kwa hiyo maliza.
Tunafanyaje sasa? Anyways, mimi nadhani Tundamani tumuite kwenye Disport, lakini pia ni vizuri kama kuna tofauti labda ange flash tu.
Tundamani au tunakuita hapa kwenye Dizzim Court, eh?
Unajua life iliendelee, isionekane huyo mtu unamwandamine sana.
Yes. Kwa sababu mwisho wa siku Diamond haumii chochote. Yaani hakuna kitu ambacho kinamuumiza. Yaani wewe Tundamani, yani hakuna kitu ambacho kinamuumiza. Ila wewe hapo usije ukapata shida tena.
Depressions.
Usije uliongea sana.
Kwamba uliongea sana afu mtu akakujibu. Kuna siku pengine utapata tatizo, utamhitaji huyo mtu. Unajua hapa sisi duniani sisi tunahitajiana bwana.
Tunahitajiana, ni kweli.
Mimi hapa hata ukinikosea naweza kuongea na wewe vizuri tu kwa sababu sijui kesho yangu itakuwaje. Kwa yani sisi binadamu tunahitajiana, eh?
Ila
Ukinikosea vipi?
mimi ukinikosea makusudi. Namalizana.
No, unaambia bana binadamu jifunze kusamehe. Samehe mara 70, 7 mara 70.
Of course, binadamu tujifunze kusamehe, na pia kwenye swala zima la kuongea hata mashehe hata mapadri, ukiongea usimalize maneno.
Na unaambia usipoweka vitu moyoni sana. Yes.
Ongea kidogo kwa sababu huwezi jua mbele nini kinafuata.